Worship you with all of my heart, and I will worship you with all of my mind, and I will worship you with all of my strength, for you are my Lord. You are my Lord. For you are my Lord. Jesus, you are my Lord. Yes, you are my Lord. Yeah, Jesus, you are my Lord.
Natumai hujambo mpendwa mtazamaji popote unapotupata. Hiki ni kipindi cha Intimate Worship Beyond the Music, ambapo huwa twakujilia siku kama ya leo Jumanne saa 2 za usiku, na tunakuja kwako ili kuregesha maabudu ya kweli katika mwili wa Kristo. Jina langu ni Veronica Mwakio, ukipenda niite V na nitaitika. Wacha tupate kopo la maji kisha tutarejea.
Tusonge mbele, tusonge mbele, jeshi la Bwana, tusiogope jeshi la Farao tulionalo leo, hatutaliona hata milele. Songa mbele, songa mbele, mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, simama imara, ujione wokovu wa Bwana maishani mwako. Songa we, tusonge, tusonge, tusiogope.
Tusonge mbele, tusonge mbele, jeshi la Bwana, tusiogope. Jeshi la Farao tulionalo leo, hatutaliona hata milele.
Tulionalo leo, songa we, songa we, songa mtumishi,
Songa mbele, songa mbele, mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, simama imara, ujione wokovu wa Bwana maishani mwako.
ujione. Acha kilio, asema Bwana atakupigania wewe, songa mbele. Vikwazo vyote vilivyo mbele yako, kumbuka wewe uzaidi ya mshindi. Mungu anafanya jambo jipya, usishikilie mambo ya kale. Ameahidi utafikia hatma yako katika Bwana.
Tusonge mbele, tusonge mbele, jeshi la Bwana, tusiogope.
Tusonge, tusonge,
Jeshi la Farao tulionalo leo, hatutaliona hata milele.
tusiogope hilo jeshi ulionalo leo. Songa we, songa we, songa mtumishi,
Songa mbele, songa mbele, mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, simama imara, ujione wokovu wa Bwana maishani mwako.
simama imara, ujione. Oh, tunasonga mbele we, tunasonga, tunasonga mbele. Oh, uwe hodari mtu wa Mungu, ondoa hofu moyoni mwako, usiogope, Mungu atatenda. Aliahidi ni mwaminifu. Mungu hakutupa roho wa woga, bali wa nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Ewe Wewe
Songe mbele, tusonge mbele, jeshi la Bwana, tusiogope, jeshi la Farao tulionalo leo, hatutaliona hata milele.
tusonge, tusonge, tusiogope jeshi la Farao tulionalo leo hatutaliona. He, songa we, songa we, songa mbele, mtumishi wa Mungu.
Songa mbele, songa mbele, mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, simama imara, ujione wokovu wa Bwana maishani mwako.
Ah, simama we, simama we, simama we, wokovu wa Bwana. Tusonge mbele. Oh, oh. Yatafakari maagizo yangu, asema Bwana wa majeshi, ili upate kufanikiwa kwa kila jambo ulitendalo. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, utende yote niliyokuamuru. Usiogope, usifadhaike, Bwana wako yu pamoja nawe.
Tusonge mbele, tusonge mbele, jeshi la Bwana, tusiogope, jeshi la Farao tulionalo leo, hatutaliona hata milele.
Songa mbele, songa mbele. Jeshi la Bwana, wewe songa, songa we, songa we, songa we.
Songa mbele, songa mbele, mtumishi wa Mungu, jitie nguvu, simama imara, ujione wokovu wa Bwana maishani mwako.
Simama imara, ujione wokovu wa Bwana. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Songa mbele, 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 songa mbele.
Wewe mtumishi, jitie nguvu, songa mbele oh, songa, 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 songa wewe.
Songa mbele, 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 songa mbele.
Mama, baba, wewe mtumishi, songa, songa, oh, usichoke, usifadhaike, songa, songa, hey, oh, songa, songa, Mungu wako nawe, songa na ujasiri, songa, we songa we, hey, usikate tamaa, songa, songa, songa kabisa.
Karibu. Kama unaungana nasi sasa hivi haujachelewa. Meli ndio yataka kung'oa nanga. Basi tunataka kuingia katika mjadala wa leo, na kabla ya hiyo wacha nikuambie kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa Global Prophetic Worship Ministries, ambayo ni huduma ya interdenominational ambayo inaregesha maabudu ya kweli katika mwili wa Kristo. Ambaye amepatiwa jukumu hili si mwingine bali Mtume Lydia Mwaura, na yuko nasi katika studio leo, ila atajitambulisha mwenyewe kwenu. Kumbuka tuna mkutano ambao huwa unafanyika kila Jumamosi ya pili ya kila mwezi. Jumamosi ya pili ya kila mwezi tunakutana hapa mjini Nakuru nchini Kenya, na ni kwa masaa matatu peke yake. Iwapo katika vipindi hivi una swali ama unasikia bado una kiu, basi tumia Nambari ambazo unaziona kwenye runinga yako, na tutakupatia mwelekeo ili ujumuike nasi tupate kufundishwa zaidi kuhusu maabudu ya kweli. Basi nichukue muda huu kutujulisheni au kututambulisheni kwenu ambao niko nao kwenye studio leo hii. Nina wanaume wazuri sana, watumishi wa Mungu, pamoja na dada mmoja ambaye ndo ametwikwa jukumu hili la kuregesha maono haya ya maabudu ya kweli katika mwili wa Kristo, na nitaanza naye from on my far right. Karibu ma'am.
Asante. Hujambo mtazamaji. Jina langu ni Apostle Lydia Mwaura. Nashukuru Mungu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuendelee na huu mjadala, najua sote tutafaidika. Asante.
Amen. Karibu.
Amen. Jina langu ni Omuli Boni, mchungaji. Nashukuru kwa wakati ambao tuko pamoja nanyi. Karibuni.
Amen. Yes.
Thank you, V. My name is Mwakio Mwashumbe.
Karibu.
By the grace of God, I'm a teaching pastor, and I'm glad to be here. As I always say, it's good to have these conversations.
Amen. Amen. The pleasure is ours. Otherwise, thank you very much. Wamejijulisha kwako na mimi najua unanijua. Jina langu ni Veronica Mwakio au V. Kwa hiyo tuingie tayari katika mjadala wetu wa siku ya leo, and we are going to talk about the cost of worship. The cost of worship, but we are focusing, laser focus, kwa the wilderness. What do you understand when the word wilderness is mentioned to your hearing? Wilderness, could it be a place of tempting, a place of learning, to be tempted of the devil, a place of restoration? Hizo zote tutazijua pasipo na muda mrefu. Na ningependa nianze na Mchungaji Mwakio. Unaelewa nini ukiambiwa wilderness?
Thank you. Wilderness will mean many things to different people. Kila mtu ana mtazamo wake when it comes to matters wilderness.
Yes.
But when you look at the scriptures, which is our foundation, which is our pattern, the term wilderness appears approximately 300 times in the entire Bible.
Okay.
And when you look at it from the scripture, it has different words. And I'll just introduce a few words as we proceed. The first word used for wilderness is the Hebrew word Midbar. Midbar, Midbar. And Midbar means uninhabited land or uncultivated land or barren land.
Cultivate.
So that speaks about physical wilderness, which also some people may speak about spiritual wilderness. The other word used is the word Araba. Araba, Araba. Araba speaks about a desert. And then we have Yeshimon, Yesimon, which speaks of a solitary place. And then in the New Testament, we have words like Eremia, Eremia. Eremia speaks about a solitary place. A solitary place. When you keep on studying, you'll encounter the word used for Shur, the wilderness of Shur. Whereas the wilderness of Shur speaks about a wall. Ni kama umejengewa ukuta, hawezi pita. So umewekewa ukuta hadi ufike kiwango fulani. Lazima ufikie kiwango fulani in maturity ama in knowledge ndio uweze kufanya nini, uweze kuruhusiwa kupita.
Kuvuka.
So unapata ukiwekewa ukuta utakuwa unazungukia wapi?
Hapo hapo ndani tu.
Kama mbuzi venye imefungwa na kamba inazungukia tu hapo.
Yeah.
Yeah. So it means different things to different people.
Okay. All right.
But I think basically it is a place of stretching. It is a place of going beyond the norm, beyond the inaitwa nini? Yani ile area umezoea.
The normal, usual.
God wants to stretch you, stretch your faith, stretch your trust in Him, stretch even in your operations. It's taking you beyond where you're used to.
Yes.
Yes.
Beyond the usual. Mchungaji Boni.
Tena ni mahali ambapo nakuta mtu wa ndani anapitia mambo ndiposa akomae na pia akue, na pia ni mahali ambapo nakuta ni mahali ambapo labda jangwa ya kimaisha inakusukuma mpaka sasa ujue Mungu ni nani maishani mwako.
Okay. I would want us to take it from a point of learning the wilderness kama shuleni. Manake tukienda skuli huwa tunaenda kufundishwa maneno ambayo hatukuwa tunajua.
So learning, let us take it from learning.
Now, when you look at it from that angle, I like to take us back to Genesis, mfano. The scripture speaks about the earth being formless and void. Tohu vabohu. That means hakuna kitu kilikuwa kinaweza kufanya nini? Kumea. Sawa? Lakini I don't want to go so deep in that because there is a gap between verse 1 and verse 2. Whereas when you study Ezekiel na Jeremiah wanasema the Lord did not create the earth formless and void. We know about the casting down of Satan na hizo vitu zingine zote ambazo zilifanyika. So ikafanyika utupu, like nothing is growing. Sawa, hakuna kitu kwa kinamea. And when you study also Genesis inakwambia, that is verse Genesis, let me get it for you. Genesis chapter 2 verse 5 and 6, mahali inazungumzia no plants, no herbs were growing in the field. When God created the heavens and the earth, at this time God had not sent rain on the earth and there was no person to till the ground. So wakati huo hii ina reiterate creation ya hizo vitu zinazungumziwa, the first phase of creation.
Yes.
So kuna kuwaga na makusudi kama hii ikifanyika, no herb, nothing, inasema there was no rain and there was no man to till the land. So kusudi kulikuwa vile kwa hiyo time ni kwa sababu ilikuwa mwanadamu hajaumbwa kufanya nini? Ile kazi, ile kazi.
Yes.
Alafu dhambi ilipoingia, mwanadamu akafanya nini? Dunia ikafanya nini? Ikakuwa cursed. That's, I'm speaking from a physical end. Dunia ikakuwa cursed, ikakuwa hata kupata chakula ni ngumu.
Yes.
Yaani nchi inakataa kufanya nini? Kuleta chakula kwa mwanadamu, kuyield kwa mwanadamu.
Yield. Yes, yes.
So ikakuwa ni kama jangwa. So before it gets to Moses, whereas you're coming to read in Exodus 9, Mungu anaambia Musa nenda kule kwa Farao, mwambie nataka achilie watu wangu wakuje waniabudu. Mungu alikuwa na makusudi ya kupeleka watu mahali, si ndio? Lakini before God gets them to the blessing, he brings them to the wilderness first, so that they can meet him before they meet the blessing.
Yes.
Because if they meet the blessing before they meet God, the blessing will outweigh the place of God in their lives. But if they meet God before they meet the blessing, then that means the first place in their lives will be God. And so ile umisri wote utaweza kuchongwa na kutolewa. So wakati wanakutana na baraka, watakuwa wanamjua pia mwenye anayepeana nini?
Ndio.
Hiyo baraka.
Baraka. Wow.
Macho yao yatakuwa tu kwa zile baraka. So the place of learning ina
I would want to add that a wilderness is a place of stripping.
Yeah.
Stripping and refining, so that our worship to God may be acceptable.
Ndio.
Because sometimes we are in our comfort zones and we want to worship God the way we know or the way we have seen others do it.
Yes.
And God says, no, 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 no. You can't worship me like that. Because like the Israelites, if they were left to stay in Egypt, and it's like God introduces this worship to them there, they would have worshipped the way Egyptians worship their gods.
True. Wow.
So God had to strip them of what they knew, of what they even heard, so that he can take them away from the familiar grounds to train them and refine them. The Bible says he took them to test what was in them. So the wilderness is also a place of testing. God wants to see what is that inside of you. And as another episode talks about a place of self-actualization. It's like it's where you come to know, Allah, you mean I am this and I can do this. So when God now strips us of what is so familiar with us, we have to focus on him to give us this new thing because we don't know what it is.
Yes. Yes.
Deuteronomy 8:2, just to add to what Apostle is saying, Deuteronomy 8:2, and you must remember all the way which the Lord your God led you these 40 years in the wilderness to humble you and to test you, to know what was in your heart, whether you will keep his commandment or not.
Amen.
Powerful. Yes, yes. Mchungaji, ulikuwa na jambo.
Na jambo ambalo ningeliongeza kwamba pia jangwani ni mahali ambapo unakutana na shetani uso kwa uso. Mahali ambapo sasa anafika mahali anakukotia maandiko kinyume, haina nguvu, lakini Yesu, tuchukua mfano wa Kristo Yesu.
I like that.
Maana hapo ndipo sasa alikuwa anamwambia imeandikwa. Anasema geuza jiwe hili liwe mkate. Maana sasa hapo ndipo sasa ile tamaa za macho, tamaa za mwili, kiburi cha uzima, mahali ambapo sasa zinakuwa dealt mahali pale katika jangwa.
Ndio.
Mahali ambapo sasa shetani na Yesu mkombozi wetu Yesu Kristo anakutana naye.
So hata Yesu anapojaribiwa jangwani, maana ni mahali pa kujaribiwa, anamjibu na neno ambalo lina nguvu.
Mm-hmm.
Yesu anapapasa papasa andiko, lakini Yesu anamjibu katika ile andiko ambalo kweli anamgonga. Na tena ni mahali ambapo unapotoka jangwani unarudi na nguvu mpya.
Ndio.
Baada ya Yesu kutoka jangwani, unaona kwamba watu sasa umati ulianza kukuja na akaanza kufanya purpose ya Mungu. So jangwa ile ilimuelekeza Yesu kujua purpose ya Mungu maishani na pia na kubeba ile kazi alipatiwa.
Mm-hmm.
So jangwa ni mahali ambapo naandaliwa, mahali ambapo napatiwa the full arm of God, mahali ambapo narudi sasa kutekeleza kile ambacho umetumwa.
Ndio.
So from what Pastor Muli is saying, the wilderness can come in your life as a place of trading.
Mm-hmm.
Basically, kama venye amesema, Yesu baada amebatizwa na Roho ameshuka mfano wa njiwa na Mwenyezi Mungu amezungumza akisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Anaongozwa na Roho kwenda kule nyikani kwenda kujaribiwa. And one of the temptations which I love na napenda sana kuiangazia ni wakati anaambiwa, "Turn this stone to bread. Turn this stone to bread." Kwanza Yesu alikuwa na njaa, si ndio? Kumbuka uko jangwani. Ukiwa jangwani una mahitaji mingi sana.
Sana.
Ona, you need so much, but the resources are very limited.
Mm. Mm. Mm.
Ona, anaambiwa wewe si ni mwana wa Mungu, na ni kweli uwezo alikuwa nao wa kubadilisha jiwe liwe mkate ili yale, but the devil knows.
Mm.
Now you see, when the devil is coming to trade with you, anajua huwa hakuji bure, kuna kitu anataka. Si kwamba unaweza fikiri anakupea wewe kwa manufaa yako, but kuna kitu anataka.
Mm.
So he knows that the enemy knows that Jesus is the rock of ages.
Mm.
So his value is eternal. His essence is eternal.
Mm. Mm.
But the bread, the morsel of bread will just last but 7 days, just temporary.
Mm. Mm-hmm.
So anajua the moment you transact, naturally you may think you're transacting, unabadilisha ili jiwe kuwa mkate, unaona, but considering the internal value, anajua the moment you do that and you eat, you are destroying, you are eating your essence up. You are destroying that which God has laid in you.
Yes. Mm.
And so anajua the moment you do that, yeye amekupatia wazo, ukifanya hivyo kile kinafanyika, he takes off, he strips you off of eternal value. Wewe unabaki kama nini?
Yes.
Kama kale kamkate.
Mm, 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 mm.
Unaona? But now kile tunaona ni kwamba vile maandiko yanasema mwanadamu aishi kwa mkate tu.
Temporal.
So in a place of wilderness, though it's a place of trading, but still the only thing that will bring you out strong is the word.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Is the word. The enemy will trade with you with anything that he can.
Mm. Mm.
But your only solution is the word in you.
It is a place of surrendering what you have known all along.
Mm.
Because, of course, Jesus knew he had that power. But now it was a place of him exercising, would I say, meekness?
Mm-hmm.
He knows he's strong. He knows he can turn this stone into bread.
Yes.
But he restrains himself because he's reaching out to something greater than what is being presented.
Mm. Mm. Yes.
So it is like denying self.
Mm-hmm.
Self would have been, I want to show the devil I can do this thing, like ASAP.
Mm, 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 mm.
But he says, I won't do it because Satan, I know you, you are crafty.
Mm. Mm-hmm.
I know what you are after, and I'm not going to gratify what you are desiring of me.
Yes. Yes.
Instant gratification.
Powerful.
Yes.
That's very powerful. Now, connecting it to cost of worship, ninaona when we are taken to the wilderness, we are going there to be trained how to be meek, how to exercise self-control.
Yes.
If you are a true worshiper of God, si lazima you prove a point.
No.
Actually, sometimes, in fact, if not most, sometimes when you are trying to prove a point, then you miss the point.
True.
Yeah, because when you are a true worshiper, the cost of worship ni kwamba I am able to really beat you blue and black, pulp, but I will restrain myself.
Mm-hmm.
Yes.
And it's also a place of humility.
Power under control.
Mm.
It's humility, actually.
Mm. Mm.
I know I have that strength.
Yes.
I know, yani naweza kukutoanisha na hakuna kitu utanifanya.
Mm. Mm. Mm.
But I decide I will not dare.
Yeah. Mm-hmm.
So on your part, you will think, this one is a coward.
Mm. Weak.
Huh? She is weak.
Mm.
That's why she cannot do this.
Mm. Mm.
But in me, I know what I'm doing.
Yes.
I decided it is something I'm doing intentionally that I will not give you what you are requiring of me.
Mm. Yes. Mm-hmm.
I will stay below.
Yes.
I will look helpless Not because I am, but because I've decided that is what I will do.
Mm. Yes. Mm. And that reminds me when Jesus alikuja kushikwa ile siku, that night,
Yes.
Yeah.
he was able to call an army,
Of course, yeah.
Mm.
Of angels.
malaika washuke.
Mm.
He could defend himself.
Yes. Yes.
Yes, he could.
I huwa napenda sana kusema kwamba it is not the cross, hizo mbao, hiyo miti kwamba ilimshikilia pale juu. It's not the nails, it is love.
Yes.
It is love. Because alikuwa na huo uwezo. So wilderness too can be a place of preparation ama isolation. Ukiangalia Yohana Mbatizaji, huduma yake yeye alienda jangwani.
Ndio.
Alikuwa anakula pale asali na wale nzige, unaona. So for many years he was in the wilderness, and the multitudes followed him in the wilderness.
Yes. Mm-hmm.
He was isolated, it's him and God.
Mm-hmm.
God is working in him because he was supposed to prepare the way for the coming of the Messiah.
Correct.
And so this could only happen, this preparation could only happen if John was isolated kule nyikani, yeye tu na Mungu. Unaona?
Mm-hmm.
Kama angetangamana na wengine isingelifanyika.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
And we see there are men who miss it out, like Samson.
Mm.
Samson, kulikuwa na hiyo Nazareth vow, si ndio?
Mm-hmm.
Kuna vitu ambavyo asingeweza alikuwa haruhusiwi kufanya.
Ndio.
Ona, haruhusiwi kabisa kufanya.
Mm.
Lakini yeye, you don't see the guy worshiping anywhere. Ona, you don't see the guy praying anywhere.
Mm-hmm. Mm.
Unamwona huyo ameenda kushika mzoga huko, unaona? Ameenda kuua simba, unaona?
Yes. Mm.
Unamkuta ndo huyo baada ya kuua simba amerudi, ameona asali, anaifuata asali, anaenda kushika kitu kilichokufa ambacho hafai kufanya nini? So by the time Samson, Delilah anaambia wale Wafilisti, kujeni mumnyoe, nimejua ni wapi.
Kukishika.
Alikuwa ametoka kwa njia zamani.
Mm, mm.
Ona, alikuwa ametoka kwa njia zamani zamani.
Mm. Yes, yes.
Unamkuta pale kondeni, unamkuta kondeni pale kwa mizabibu, unaona, wakati yeye mwenyewe hahusiani na mvinyo mahali. Unaona? Yaani the wrong place at the wrong time.
Mm, mm.
By the time the guy ananyolewa ni kwamba alitoka kwa njia kitambo. So the moment because sometimes wilderness inakuwa ni ngumu sana. Unaona, ni chachu.
Mm, mm.
Na unaweza chukua kulingana na how yielded you are, venye mama alikuwa anasema, and how ready are you to learn, hiyo ina determine huo muda umekuwa hapo. Wana Israeli walikuwa miaka mingi, miaka mingi sana, kwa sababu walikuwa wagumu wa mioyo.
Mm. Kwa hivyo somebody can really shorten, mtu anaweza kushorten muda wake wa wilderness.
Yes.
Of course, yeah, it is possible.
Yes.
It
Oh.
By obedience.
is possible.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Obedience, if you get the lesson faster,
Yeah.
Mm-hmm.
why should you remain in the wilderness?
Mm.
But if you cannot get it fast, then you will stay as long as it takes.
Mm. Until you learn.
Because unajua Mungu hafanyi venye tunafanya education siku hizi ati 100% transition.
Mm, mm, mm. Mm.
Kwa Mungu hakunaga 100% transition.
Wow.
Ni una transit ukiqualify. When you qualify, it is glory to glory.
Mm. To glory.
If you fail, you repeat.
So you must attain this level of glory for you to be taken to the next level of glory.
Mm, mm.
So if you are unable to cope with this glory, you cannot be promoted.
Mm. Mm-hmm.
Ati huyu sasa amekaa kwa hii glory sana, si apelekwe kwa hiyo glory ingine.
Wacha tu tumpeleke.
Kwa Mungu haiendagi hivyo.
Mm, mm. Wow.
So wewe ndio utadetermine hiyo wilderness itakuwa muda gani.
Okay. Wow.
I try to imagine kama wa Israelites in the wilderness, kama wangetii kila kitu waliambiwa, it was needless for them to take that long.
Wow. Mm. Mm-hmm. Yes.
Because unaona hata hii miaka 40 inakujia wapi?
Mm.
Kwa ukingo wa kuingilia Canaan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo tu si ndio walituma watu kuspy, alafu wanarudi na maripoti zao.
Yes.
Can you imagine if
Mm. Mm-hmm. Mm.
they agreed with God on the onset?
Mm. Yes.
Waambiwe tu, God had said you are going to conquer you, mtamaliza hao watu na you'll occupy the land.
Mm, mm.
Kama wangekubaliana na Mungu, how long would it have taken?
Mm-hmm.
Because the 40 years was to allow the rebels to die in the wilderness before the new generation can go to the promised land.
Mm-hmm. Yes.
So hii 40 years ilikuwa ya kuua watu.
Mm-hmm.
So that tells us kwamba just because umeingia kwa wilderness haimaanishi kwamba unatoka ukiwa hai.
Yeah.
Like kwa sababu si walitoka Misri,
Hiyo ni dangerous.
Very dangerous.
Itategemea.
walitoka Misri
Where? Where?
Mm.
wakiwa tu wingi.
Okay.
Unaona?
Yes.
Mm.
Lakini wale ambao tena kwa rehema za Mwenyezi Mungu watoto wao ndio walienda huko.
Mm. Mm.
Na kuna
Mm.
Yes.
wakati Mungu alitaka kuangamiza wote. Unaona?
Mm-hmm.
Yeah.
Yule kuhani aliyekuwa pale akasema hapana.
Mm.
Maadui watasema kwamba ulitoa kule kuja kuangamiza. So
Ulishindwa
Kutuia huko.
you
kuwafikisha.
Mm.
can come, unaweza ingia kwa hiyo sehemu, but if you're not yielded, you will destroy yourself.
Na
Unaona, utajimaliza.
Mm-hmm. Yes, mchungaji.
pia kuna jambo ingine nzuri na nitamu, maana hiyo sasa inategemea umetupwa kule kwa nini.
Mm.
Ikiwa ni mapenzi ya Mungu upate ufunuo vile Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, maana walidhania atakufa kule.
Yeah, Patmos, yeah.
So unakuta sasa badala afe, Mungu anamfungulia mbingu. So jangwa ingine mtu atafikiria anakuangamiza na kumbe ndio anakuinua upatane na Mungu uso kwa uso.
Mm. Mm. Ndio.
So hapo ndio unaona hata mwenye kuandika kitabu cha Ufunuo anaandika mambo mazito magumu ambayo tukiangalia sisi wenyewe kuelewa, hata wengine kuelewa katika maandiko ni ngumu, sababu huyu alikuwa katika ule undani wa roho.
Mm.
So jangwa ingine ni tamu, ni mzuri, yani inakufanya wewe uwe rafiki wa Mungu.
Mm.
Maana baada na unakuta jangwa ile maybe akawa amepelekwa kwanza, alichemshwa kwa mafuta, akaonekana huyu hafi.
Yeah.
Mm.
So jangwa zingine unakuta zinatusaidia, hata wale watu wakaogopa, akasema sasa wale tumtupe kule jangwani mahali kuna wanyama, njaa, afe, lakini badala yake Mungu anamtwalia.
Mm.
So jangwa kama hizo unakuta Mungu anapokutwalia kwa sababu katika mapenzi yake.
Amen, amen.
So it is
Lakini huwezi kusema jangwa ni tamu.
Mm-mm.
Si tamu.
Si tamu.
Yeye kuwa huko in isolation haikuwa tamu.
Hey, haiwezi.
It wasn't sweet.
kwanza umetobolewa macho.
Eh?
Na maanisha yani ni tamu kwako kwa Mungu kwa sababu sasa
No, outcome ndio tamu, lakini jangwa
Outcome.
Outcome tamu.
yenyewe.
The enemy meant it for evil, but the Lord has turned it around for
Yeah, hey, hey, hey. Yes. Mm.
Yes, for
Yeah,
you, because alikuwa ametobolewa macho
good.
alikuwa ametobolewa.
kabla aende huko.
Mm.
And so when you look at these characters when you mention, you realize kwamba everyone goes through their own testations of faith at different seasons.
Yeah. At different seasons.
Mwingine yake ni preparation, isolation.
Preparation.
Mm.
Yeah.
Mwingine yake ni to be tempted. Ona, mwingine hataki hata kwenda huko, lakini wale maadui wa ufalme ndo nakusukuma wapi?
Mm. Mm.
Nakusema
Kule.
Jangwani.
Mm.
Na unajua kama usingelimsukuma yule kule Patmos, asijui kama tungekuwa na kitabu cha Ufunuo.
Hatungekuwa na.
Na kuna kitu mchungaji Boni amekisema, and I'm thinking of also wilderness ni mahali pa isolation so that you get to know what God is saying, for downloads zianze kukuja, because you cannot get or understand the purposes of God in the midst of noise.
Yeah.
Hautamsikiza vizuri, na wakati mwingine yani hata we are not getting to know what God is saying because we are in noisy places.
True.
You can be alone, but there's a lot of noise and chaos in your mind.
That's why we said it's also a place of solitude.
And I think
Solitude.
Solitude.
Yes, yes, yes.
that's why I think that's why also we are in this world, kwa sababu kule mbele tunaenda in the kingdom kule kuna there is that garden which the Lord is preparing for us.
Mm.
So hii dunia
Hold that thought. Hold that thought, Mchungaji. I want us to take a short break and we will be right back. And let me leave you with a thought. Ya kwamba it is you who is to determine how long you will take in that wilderness. We'll be right back.
Has it not occurred to you that Jesus died for the sin you committed? Does it not mean anything at all? When you were sick, it is He that revived you. He redeemed your life from destruction and crowned your head with His tender mercies. So why should you and I complain? Has it not occurred to you that Jesus died for the sin you committed? Does it not mean anything at all? When you were sick, it is He that revived you. He redeemed your life from destruction and crowned your head with His tender mercies. So why should you and I complain?
Welcome back, dear viewer. I hope unaendelea kubarikiwa na kipindi hiki. Tumekuwa tukikunywa kikombe cha maji hapa, na katika harakati hizo pia tumegundua kwamba in the wilderness it is a place where God reveals his purposes. In the wilderness it is a place of preparation. Wewe ambaye unataka kufungua kanisa, umejitayarisha kiasi gani? Umeitwa na Mungu, lakini wakati mambo mazito yanaanza kukugonga maishani, unasema ni shetani amekuingililia, hataki ufungue kanisa ambayo Mungu amekuita ufungue. Unajua ni shetani au ni Mungu? Do you really have that knowledge? Are you prepared? We go right back into the wilderness. Na nilikuwa nimekukatiza, Mchungaji Mwakio. Please pick it from there.
Yeah, I was saying that saa ingine natazamaga ulimwengu tunaishi kama jangwa in the context of kuna mahali tunaelekea na kule mahali tunaelekea there is no pain, unajua hizo sad memories hakuna nini, so we shall be in the joy of our Lord, sawa? So whatever is happening on earth, of course we are supposed to occupy till he comes. Whatever is happening to us saizi tukiwa kwa dunia ni mambo mengine ni ya kutuchonga na kutufanya tuwe wenye nguvu, because the scripture also tells us that he who perseveres to the end shall be saved.
Yes.
So if there is perseverance, that means kuna vitu, kuna changamoto ni mingi, na inaweza kuwa mwingine jangwa labda ni chakula, sawa?
Yeah.
Mwingine jangwa, as in mambo ni tofauti, but you have to be in it because from it there is God is instilling dependence in you.
Ndio. Kwa hivyo majangwa ni tofauti. Kuna mmoja anaweza kuwa ni lack of food na kwa
Of course.
Yeah.
mwingine lack of food si jangwa.
Yeah.
Okay.
It is in it that Mungu anataka umtumainie kabisa kupita kwa jangwa.
Niko
Yule mchungaji usikatize.
Yes, Mchungaji Boni kidogo tu.
sawa, sawa.
Sema.
Kuna jambo naangalia kitabu cha Ruth. Unaona kwamba kulikuwa na jangwa katikati ya mabinti ya wawili ambao walioleka katika nyumba ya dada Ruth.
Yeah.
Na mmoja wakati wale vijana waliaga, baba pia akaaga, mama anaambia wasichana wake, anaambia rudini makwenyu. So kuna jangwa ya miungu wawili. Mungu baba yetu wa mbinguni na pia miungu ya shetani ambayo ni Ibilisi. Namaanisha nini? Kwa sababu ukisoma hiyo Ruth mlango wa kwanza 15, Lord said to Look, said Naomi, your sister-in-law is going back to her people and her gods. Go back with her. You see, to her gods. We rudi pamoja na wewe. But Ruth replied, do not argue to leave you. Usipigane na mimi kwenda na wewe. So hii jangwa inategemea utapita na nani ama uko na nani katika hii jangwa. Na anaposema or to turn back from you where you go, I will go. Amen. Sasa huyu amegundua huyu ana Mungu wa kweli anayempitisha katika jangwa hii. Na hata mama anamwambia mimi sasa miaka yangu imeenda, siwezi nikakuzalia. So unaona jangwa ambao dada huyu anapitia, kumbe ndio mahali ambapo unakuta laini ya Yesu inapitia. So hii jangwa ambayo huyu dada ilibidi akuja na Madam Ruth arudi upande kwa mkate, maana mkate ulikuwa umekwisha ndio wakatoroka. Kulikuwa na njaa. Lakini sasa anarudi na ajui Mungu amemwandalia nini. So kuna jangwa zingine hatuwezi jua Mungu ametuandalia nini kule mbele, maana tayari Mungu ameandaa kizuri. Lakini lazima umkwamilie Mungu. Na ukwamilie yule mtu ambaye Mungu amepeana, kama mfano kama kipindi ambacho tuko nacho. Tuna mwanzilishi Apostle Lydia. Kuna kitu Mungu anatuelekeza kupitia kwake tuvuke ile ng'ambo. Lakini tukikataa tutakwamia jangwani, tutakufia jangwani.
If I understand what Pastor is saying, basically ni kwamba unajua yule Ruth na Orpah walikuwa wameoleka kwa wale vijana Mahlon na Chilion, na ile nchi walikuwa, those guys used to offer human sacrifices.
No, no.
I think their god was Chemosh or something, I don't know, I can't remember exactly, but it took their death. Unajua Ruth alikuwa kwa mpango wa Mungu, sawa? Na Naomi ilibidi awe pale ndo ili huyu binti apatikane,
Inapatikana.
Sure.
ndo apatikane kwa ufalme, because he was in the track, he was in the pattern of God. So kuna watu walikuwa wafe, ni sawa? Kuna watu walikuwa wafe ili huyu mmoja aweze kufanya nini? Apatikane na aingie kwa ule mpango jinsi imeandikwa, ni sawa? Because Jesus, you know, she's part of
Yeah.
Lineage, genealogy.
the lineage. So a lot of stuff happens. Saa ingine unasikia jangwa la ugonjwa fulani, si ndio? A lot of stuff happens. Na saa zingine kwanza sisi ukiwa sana mgumu wa mioyo, ukiwa sana mgumu wa moyo, inakuwa Utapoteza vitu mingi.
Yeah. Yeah.
Mm.
Sawa, utapoteza vitu mingi, utapoteza muda, mambo mingi yatasimama, yatakwama hadi ufanye nini?
Mm.
Hadi utii.
Mm-hmm.
Ona, hadi utii.
Na kabla utii ndio unapelekwa kule jangwani kutiishwa.
Yo, so in the training, the wilderness instills in a person your
Obedience.
Mm.
character, obedience, your character ya kudepend, just looking unto God.
Mm. Mm.
Ona, kuna ile
Dependence, yeah.
I think from what I can hear them say, it is like sacrificing self-ambitions for the plan of God.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Because I know if Ruth thought so much about herself, she would have said, I'm young,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
I'm pretty,
Mm.
Mm.
Yeah.
I haven't had any child, so niko tu form.
Mm, mm, mm. Yeah.
And naweza rudi kwetu na nipate mtu na
Naweza rudi market.
Naweza oga
Mm.
niweke jamii.
nirudi soko.
Mm.
Lakini she sacrificed
Mm.
Mm.
self-ambitions to pursue something
Mm. Mm-hmm.
Mm.
that I don't know if at that point she understood is of greater value than even going back to have a family with her own people.
Mm.
Yeah.
Correct. Mm.
But I think by the quickening of the Holy Spirit, she stuck with Naomi.
Mm-hmm. Mm.
But what she did away with is self-ambition. Now, she was now like relying on Naomi.
Yes.
Yeah.
Mm-hmm.
He said, wherever you go, I'll go.
Mm.
Yeah.
Where was Naomi going?
Mm.
She had no experience before that this is where Naomi came from. It looks like this.
Mm.
She was married when they were already in their own land.
Yes. Mm-hmm.
Yeah.
So she didn't know where Naomi came from. Maybe she had learned a bit about the God that Naomi
Mm.
Mm.
worships
Mm-hmm.
Yeah.
from staying with Naomi for this time.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
But now she was to go where now everybody worships that God.
Mm.
Yes.
It wasn't her, you know, it was not her loaf of bread.
Mm.
She had to do away completely with her gods, with her own people.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
It's like putting them on the altar of sacrifice and saying, I give it all to God.
Yeah.
Yes.
So to her it was a wilderness
Mm.
Mm.
because she was going to the total unknown as far as her life was concerned.
Mm. Wow.
So she had to surrender everything,
Powerful. Powerful.
Mm.
rely fully on God for provision.
Mm. Mm.
And you see, they didn't have anything.
Mm.
Mm-hmm.
It's like they didn't have nothing. For them to go and Ruth goes gleaning, it shows they didn't have anything.
Yes.
They didn't even have money to go and buy
Yes.
Mm.
food in Bethlehem.
Correct. Mm-hmm.
So this girl had to go to glean from other people's lands or farms
Mm. Mm. Mm.
Mm.
because they had nothing.
Yeah.
So she was like relying on the God of Naomi
Yeah.
Mm.
to do the providing, to give them shelter, to give them clothing, to give them daily food.
Mm. Yes. Mm-hmm.
That is total surrender. It's like, okay,
Mm.
Yeah.
I give it up to put my trust in this God, and I want to see the outcome.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Wow. That's a powerful cost of worship.
Mm.
And you must go through that wilderness.
Mm.
Oh my God. How many times has God told you, ufunge hiyo, you resign? Because there are people who are watching us right now, and maybe the Lord has told you to resign that work. It is your source of provision in your household. But then, do you trust him enough to lead you into providing for you when he says, drop, resign that job, I am calling you to my service? Lakini bado una postpone because maybe you are afraid of the wilderness. Like we say, self-ambition must be put on the altar of sacrifice because it is a cost of worship.
Do you know the challenge with that?
Mm-hmm.
You're resigning.
Mm.
Hau resign leo na kesho Mungu anatuma mtu na bahasha ya kibunda cha pesa.
Hapana. Mm-mm.
Ah.
Mm-mm.
Mungu ataacha kwanza usikie makali ya njaa.
Mm.
Mm.
Yes, ndio hiyo wilderness sasa.
Ataacha kwanza uwe na kiu.
Mm. Mm-hmm.
Ulizoea mwisho wa mwezi pesa zinaingia, nafanya shopping yangu.
Mm. Mm.
Yani kwangu kuko tu sorted, na jaza fridge chakula.
Mm. Mm. Fridge imejaa. Mm.
Yes.
Mm.
Lakini sasa Mungu atahakikisha vilivyo kwa fridge vimeisha na bado huna do.
Mm. Vimekauka. Mm.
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 Ni nini anakutrain kwa hii wilderness? To look up.
Amen. Amen.
Reliance, yeah.
Kwamba you can rely on me as God to provide for your needs.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ulikuwa una rely na salary,
Hallelujah.
Yeah.
Mm.
ulikuwa una rely na friends, ulikuwa una rely na whoever, but now for you to get anything you have to look up.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Yes. Powerful.
So hapo ndipo Shida inatupata sisi kwa sababu sasa unakuta kwamba yani mtu ameangalia mahali pamoja. Na pia unakuta kwamba kuna ile jambo ambalo unaangalia ndani ya mtu sasa, ile trust. So tunamwaminia nani katika jangwa ambayo tunapitia. Na pia wakati tunapokabidhiwa huu utele, ndio sasa wewe ni mtihani kwa wengine. Juu ukianguka huu mtihani, watu wengi wameanguka. Na ukipita huu mtihani, ufalme wa Mungu umebarikiwa.
Yes.
So lazima huo moto nipitie. Na huo moto unapitia ile kwa sababu ya watu wengine, si kwa sababu yako.
Na saa zingine hata unaweza ukakosa hiyo kazi, umefutwa, hauna source of income, unapigia your relatives wote ni kama ambaye wamekutoroka, lakini si eti wamekutoroka, ni jangwa unapitia.
In fact, ni Mungu anawaondoa ndio umuone.
Anawaondoa, Umuone yeye.
Na utajuaje ni Mungu anawaondoa? Hapo ndio swali ya watu wengine ushindwe.
Ya kwamba wasemaje mchungaji, sijakupata.
Utajuaje ni Mungu anawaondoa? Juu hapo ndipo unakuta kuna 50-50. Mtu anashindwa ni Mungu, ni mwanadamu ama ni shetani. So utajuaje ni Mungu?
Shetani anawaondoa ama ni Mungu?
Utajua kwa sababu kuna mahali Mungu akikuondolea hivi vitu, he's drawing you in.
Hakuachi tu.
Yani hakuondolei vitu alafu amekuacha hapo, wewe amua vile utafanya. Utasikia you have more desire to seek God, more desire to know him, more, it's like he introduces something else that you have you yourself to discern kwamba Mungu ameninyima hii ndio nifanye hii.
Correct. Yes. Yes.
So ukidiscern hiyo kitu, na ndio tumesema duration ita depend na wewe.
Yes.
So the faster you can discern kwamba hii kitu nimeondolewa ndio nielewe mambo ya Mungu, uta zoom in with God.
Yes.
It's like, okay God, umeniondolea marafiki. Na utajua ni Mungu amekuondolea kwa sababu the other times hata ungekaukiwa, ungepata friend na angekupe.
Yes.
Lakini utaenda kwa the same friends hii time ya Mungu, na wote watakuwa, in fact mwenye ana roho ya kukupatia hata yeye atakaushiwa ndio asikupe.
Ni ukweli.
Na wale wengine watakuwa na visababu vya wasikupatie.
Kweli.
So unaachwa wewe na Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Wewe na Mungu.
Yes.
Yeah, so sometimes it's good when you discern, inasababisha hautakasirikia mtu. Yeah, because you can carry people.
In fact, the more unakasirika, the
Yeah.
The more you'll stay.
more utakaa kwa mpaka hiyo makasiriko ishe, uanze kudiscern kwamba ni Mungu.
Yeah. Ishe.
And that is the reason you are in the wilderness. Ndio Mungu akuondolee hizi vitu, hiyo comfort, hiyo, my dreams, my ambitions, my, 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 until now you have nothing, my.
Yeah.
It is what God wants.
Yes, it is just God, God.
Yes.
Yes.
He just needs you alone to ensure that you have time with him. Ukiangalia kama Yusufu mara mingi tunazungumziaga kuhusu the palace and all that, he got. But ukimwangalia huyu kijana, kwanza ndugu zako ndio wamekutupa, wanataka kumaliza, wamekutupa kwa lile shimo, wakakuchukua wakakuuza.
Kutukuza.
Hao wamekuuza na wao wakakuchukua wafanya nini? Wakakuuza pia.
Ngakuuza.
Umejikuta kule kwa nyumba ya Potifera. You are living in that house. Mke wa bosi wako anakutaka. Now, if you don't understand God, utasema this is an opportunity.
Yeah.
Kwa sababu hata kwa ile nyumba hakukuwa na watoto. Hatujaambiwa kulikuwa na watoto. Maybe he could be adopted as a son in that house. But anasema hapana, wacha Mungu abaki kweli, mwanadamu abaki kuwa muongo. Unaona? And so the guy sticks with God. He's just following God. And then he finds himself, anajikuta akiwa ndani ya jangwa. Ona, ndani ya jela. So the guy is in prison, and the moment he's in prison, haujui utatoka lini. Ona? Even though you can still, at that time he's not dreaming, but he can interpret dreams. Ona? And because the moment he dreams, he speaks out. Si ndio? So Mungu anataka kukufunga mdomo sababu unaongea sana mambo ambayo hufai kuzungumza. And so he puts you there for some time and he does not allow you to dream. Anaacha watu wengine wafanye nini? Wawe wanaweza kufanya hivyo. Unaona? And hao watu ambao umewasaidia wanatoka wanaenda kule mbele, they in a position to help you. Venye mama alikuwa anasema, but they are not helping you.
Kusema, wanasema.
Mtu ananyamaza, anashika
Mungu anawasababisha wasahau
Sawa.
ananyamaza, ananyamaza.
kabisa kabisa.
And then when you are ready, when you are baked na mpaka oven imelia ti, ti, when you are ready, Wakati uko tayari, ndo yule angefaa kukusaidia, ndo sasa mfalme anaota.
Nafufuka.
Akiota ndo anakumbuka, kuna jamaa tuliacha jela. Kuna jamaa tuliacha mahali
Miaka ngapi?
But maybe kuna kitu ningependa kurudisha pale nyuma kidogo.
mwenye ako na hii hekima.
Yes.
Kabla Mungu akupeleke kwa jangwa, huwa anakuonyesha what he wants you to become.
Yeah.
Correct.
Unaitwa, unapewa unabii mbele ya watu wengi,
Predestinated anointing.
Yeah.
unawekelewa mkono, unasikia vizuri, you are becoming.
Unashangilia.
Unajua sasa mtu kama Yusufu alionyeshwa ndoto
Yeah.
Yeah.
Yes.
kwamba the 11 stars
Yeah, we'll
Watamwinamia.
walikuwa
bow.
Bao.
wanainama na baba akasema, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukuinamie. You see, kuna kitu already amepewa forecast. So pengine alifikiria hii kitu inakuja like tomorrow. Hii kitu lazima maybe next year, maybe when nikibalee tu nitapata hii kitu.
Yes.
Na sisi wote huwa tunafikishwa hapo. Mungu anatuma mtu, anakutabiria, anakuambia you are becoming. Utakuwa great woman, utakuwa ukifanya mikutano watu wanakuja, halafu wewe unangoja mkutano kubwa, kumbe just vile Waisraeli waliambiwa munaenda Canaan, the land flowing with milk and
Moto. Moto moto inakuja.
Asali.
Nani?
hawakuambiwa you are going into the wilderness.
Mm-mm.
You know, that was not the issue.
Mm-mm.
Yeah.
Mm-mm.
The issue was going to Canaan. So the ultimate end, your destiny place ni Canaan, a land flowing with milk and
Wow.
Nani?
Honey.
honey. Lakini hapa katikati,
Katikati ndio kuna kazi.
Ndio kuna mambo.
the area of formation, hapo
Yeah.
Yes.
ndio tunaita wilderness. So for me to enter Canaan, lazima niingie Canaan na tabia ya kimungu, si tabia ya Misri.
Amen. Yeah.
Yeah.
So ndio hiyo tabia ya Misri nitoke, lazima kwanza nipitie wilderness.
So hii ndio imetuma kwamba yani hatuna cost of worship katika injili ya sahii.
Yes.
Maana watu wa ulimwengu wanajiokoa na kuja katika worship. So ile udhamana wa kutoa katika uzuri na kutoa ile gharama ya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hakuna. So
Mchungaji amesema wanajiokoa.
yeah.
Very important to note that.
Mtu anachukua ile nafasi hata atatoa tu wimbo tiri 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 na hata ukisikia maneno hakuna.
Hakuna.
So ile udhamana wa injili katika ukweli hakuna. So ndio unakuta kwamba sasa cost ya worship sahii ninaangalia kule mbele, itabidi tutalipia wengine kwa gharama yetu.
True.
Itabidi kule kwa wengine tutalipia na masikio, kukatwa masikio. Kwa sababu sasa ndio tulipishe ile, yani ile udhamana wa uungu urudi. Roho wa Mungu arudi.
And you can tell, you can tell, you can tell.
Tunafika mahali hatari.
You can tell if someone tulisema kwamba God does not microwave, God cooks. Na when you're cooking kunahitajika moto pale, si ndio?
Yeah.
Kuna moto, kuna maji, kuna nini, tegemea unapika nini. Even if you're baking, unaoka mkate, kunahitajika moto,
Yeah.
Yeah.
Yes.
unaona? And so you can tell kama if it's a minister, if they have not sat in that class, kama walikimbia darasa, you can just tell.
Yes. Yeah, you can.
You can tell kwamba huyu huyu alikimbia, huyu alitumia njia ingine,
Alitoroka wilderness.
Hata si issue na kukimbia.
alitumia.
Kama sasa Kenya si tuko wale wanapata vyeti feki zile za River Road.
Yeah.
Yeah.
Utajuaje ni gushi? Huyu mtu amekupatia cheti gushi. Ni kupelekwa kwa practical work.
Training practicals, yes.
Yeah, peleke kwa kazi.
Practicals. No wonder we get very many people dying in our hospitals today.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu mi nilipata cheti gushi cha kuwa daktari.
Wewe ulilala na professor.
Cause mi nina haja na mshahara,
Yes.
Mshahara pesa.
sina haja na kusaidia mtu. So ninapewa hicho cheti, ninaingia kwa theater,
Idara.
ninapata blackout.
You have known, oh my God.
Na sasa kila mtu amenitegemea, ni mimi the senior doctor pale.
Surgeon.
Nifanye hii upasuaji. Na makaratasi yangu inasema nilipita huu mtihani.
Oh my goodness.
Lakini sasa ukweli ni kwamba sina experience ya wilderness na hii kosi.
Wow.
Kosi ni hiyo kukaa class the many hours, kufanya the practicals na mwalimu,
Yeah. Practicals.
Yes.
kuelewa ni nini hii ninafanya. Ndio nikienda pale niachwe na mgonjwa kwenye meza, I know what to do.
Yes.
Do you realize that?
Wow.
Do you realize that in this season?
Powerful. Let me reiterate what Apostle said.
A wilderness is also a place of practicals. Ile theory yenye ulipata wakati umeketi katika service unasikiza, ile theory yenye Mungu alituma mtumishi wake akaja kukwambia you are a great man, you will do wonders, you are a great woman, hizo vitu zote ulisikia.
Na ni kweli.
Wilderness. Na ni kweli. Wilderness ndio pahali pa practicals, ambapo sasa ile the real thing ikija, you will know what to do with it. You will not waste what God is about to give you. Otherwise you will waste it ukitoroka wilderness.
Unajua in this season ukiwa kwa wilderness, venye tulikuwa tunasema, it's not like, of course God will remove hizo vitu zingine zote coming your way, but he himself will be providing for you.
Powerful, powerful.
Kuna venye tu, kama venye tu yule Elijah akiwa pale vile anatuma wale njiwa, there is a way that he will provide for you. Na kama wale Wanaisraeli wakiwa pale, kuna ile mana inakuja, anaambiwa just speak enough for today,
Jangwani.
Today.
Today.
Just for today. Mambo ya kesho wachana na hiyo.
So you can trust him for
Hiyo
Yeah, more.
tomorrow.
niachie tu mimi, just forget about tomorrow, hiyo niachie mimi.
Yes.
So by the time God is lifting you from that wilderness, wewe unajua hata akupatie nini, unajua hizi vitu zote hata zikiondoka saizi, still this same God, this same God.
Na pia
But the issue is, what he gives you in the wilderness is not luxury.
There's a time
It's basic.
Yeah, basic.
It's basic. Atakupea mana na akupee maji kutoka kwa mwamba.
Just for now.
Hata akupee
Well, kisima.
Hata wacha hiyo bado ni maji. Hata kupatia like hapa kuna soda, hapa kuna nini.
Juice.
Wilderness unapewa basic ile kitu for your
Ile what you need.
Unahitajika.
survival.
Not what you want, what you need.
For your survival, not what you want, what you need for that time.
Whoa. What you need for that time.
Yes.
So pia hata ukiangalia jangwani mahali ambapo pa kufa, kuoza, unuke, utengenezwe, ndio utoke kama uko mzima.
Wow. Hallelujah.
We're not talking about barrenness. I mean, kumbusha, talking about barrenness, God brings you, he's stripping you off of so many things. Eh? Anakubambua kama lile chungwa. He's stripping you off of so many things. Na unajua katika kule kubambua, wakati unabambua kitunguu, kitunguu kinalia, kinatoa vitu kali kali sana, kinalia. So in that season, he wants to bring you to a place of barrenness, kwa sababu unless you are barren to the world, you cannot reproduce, you cannot bring forth that which is of the spirit.
Profitable.
So he has to ensure kwamba you are completely barren to the world.
Yes.
Ona, hauzalishi kitu chochote cha ulimwengu. Ona, ndio sasa from there you can carry his seed na uanze kuzalisha vile vya kiungu.
I want to bring us back to what Pastor Mwakio has said. Na kwa conference ambayo tulikuwa nayo, Pastor Mwakio huyu huyu akasema there is a blindness that comes with excess light. Was it excess light? And that excess light ndio hiyo ya Kristo. You get to be blind to the things of the world. You must first be blind before you can see. You must first be blind before you can see.
Like Paul, Saul of Tarsus.
You must, yes, Saul, yes. You must first be barren before you can bring forth.
Yes.
Unless you are trained, then the practicals will be zero. You will toka zero. Kama vile mchungaji Boni anasema kuna watu wanajiokoa wenyewe, na mimi naongeza kuna watu wanajiita wenyewe. Hausubiri kuitwa, manake kama ni Mungu amekuita, tutaona kwa matunda, tutajua ya kwamba huyu alijiita na huyu alitoroka class ya practicals, huyu alikaa katika practicals, Huyu aliiba
Huyu aliiba certificate.
And when the Bible is saying you shall, wakati maandiko inasema kwamba you shall know them by their fruits.
certificate. Yes.
The scripture is very clear and it's very true. Let me tell you, hizo matunda tunazozungumzia ambao maandiko inazungumzia, it's not the cathedrals or the luxury cars zenye tunapenda manini.
No. No.
Hey,
Not the pedigrees.
Si hizo.
hey, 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 hey.
Not the pedigrees.
It is far from it. Very far from it.
It is far from it. Yeah. Otherwise bado ndo kumechacha eti. Saizi bado ndo engine inawashwa. Unaona? Alafu masaa hayaturuhusu. Sijui kama utaturuhusu tufanye masaa 2 kutokea saa 2 mpaka saa 4, lakini it is well. I know we are all learning. Huenda ikawa you are in your wilderness saizi. Usitoroke. Huenda ikawa uko karibu kuingia katika wilderness.
Yes.
Kubali kuingia katika wilderness. Na kama wewe ni mmoja wa wale ambao wanatoka kwa wilderness, basi nenda ukafanye yaliyo ni mausia ulofundishwa uko ndani ya wilderness. When you are getting out of the wilderness, usiruhusu mgonjwa afe.
Kwenye meza yako. Otherwise, this has been Intimate Worship Beyond the Music. Tumekuwa tukizungumzia gharama ya maabudu ya kweli ambayo translates to the cost of worship, lakini tumeingia zaidi ndani ya jangwa, yani wilderness, na tutaendelea, hatujamaliza, ndio tu engine ilikuwa tunaiwasha, lakini mpaka tutakapokutana tena, basi baki na amani ya Bwana.
And I will worship you with all of my heart.
Ciao.
And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are